Online TV.
Na nilimpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC. Katika kipindi kidogo tu cha miezi miwili tayari amekuwa makamu wetu wa rais wa mwenyekiti wa SADC. Maana yake mwaka kesho mwezi wa 8 atakuwa ndio mwenyekiti wa SADC wa nchi 16 zote zenye population ya watu milioni 450. Maana yake business inakuwa kubwa, maisha yanakuwa mazuri. Na mimi nawapongeza watu wa Malawi kwamba mheshimiwa huyu rais tutamove very fast kwa pamoja, ila tumewaomba watendaji watoe bureaucrats, kwa sababu watendaji saa nyingine ndio wanachelewesha vision za marais. Na mimi nimeiona vision ya rais hii, tunafanana fanana kidogo, ingawaje yeye ananizidi zaidi, yeye ni askofu. Na ndio maana ninaona mambo yataenda vizuri. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Malawi na wa Tanzania, tuko pamoja. Na ziara ya Mheshimiwa Rais amekuja kucement hii good relationship ambayo imekuwa ikiexist between the two countries. Tumezungumzia kuhusu development ya Songwe. Tunataka nchi mbili hizi tuangalie cost analysis ya productions ya megawatts zitakazopatikana kwenye Songwe Basin ambazo ziko almost 180 megawatts. Cost iko juu kidogo, ni dola 577,000 USA dollar. Ninafikiri tukikaa pamoja kati ya nchi hizi mbili tunaweza, lakini yanayokuwa produced ni 380, lakini wakati wa jua, yani dry season, huwa inashuka production mpaka 180. Sisi Tanzania, kwa sababu hivi karibuni tutakuwa na megawatts zaidi ya 5,000, tumezungumza na Mheshimiwa Rais kwamba zingine tunaweza tukawapa pia Malawi, wakati tukisubiri development ya Songwe Basin ambayo itatoa 180 ambazo zitagawanywa pia katika nchi hizi mbili. Tunataka tushirikiane kikamilifu, na ushirikiano mzuri ni wa kiuchumi, na hasa kwa sababu watu wetu wote tu wamoja. Tumezungumza pia kuhusu kuongeza capacity ya mizigo inayopitia kwenye bandari ya Dar es Salaam na Mtwara. Kwenye mwaka 2015 capacity ya mizigo iliyokuwa inapita Tanzania ya Malawi zilikuwa tani 107,000. Mwaka huu zimefika 367,600 hivi. Zimeongezeka karibu mara 2.5. Tunataka ziwe nyingi zaidi. Katika mashirikiano haya tulionayo kati ya Malawi na Tanzania, biashara ndiyo itakuwa basis kubwa ya kuleta biashara kwa ajili ya watu wa Malawi na kwa ajili ya watu wa Tanzania. Mengi tumezungumzia juu ya Joint Permanent Commission kwamba ifanye kazi yake haraka, yale pending mambo kama 7 ambayo yamechelewa yafanyiwe kazi haraka na nchi zote mbili zikutane na kuyamaliza. Tumekubaliana kushirikiana katika mambo mengi, madini, mambo ya uvuvi, mambo ya biashara, mambo ya immigration, na ndio maana tunazungumzia juu ya kuharakisha kujenga kwa one stop center ambayo inasaidia kukusanya mapato kwa wingi, na yametusaidia sisi kama alivyozungumza Mheshimiwa Rais. Lakini tumekubaliana pia mashirikiano ya kati nchi mbili katika swala ya revenue collections. Sisi tulipoingia collection ilikuwa milioni 800 hadi 850. Sasa collection imepanda mpaka trilioni 1.9 kwa mwezi. Tunataka hii experience tuwape wenzetu wa Malawi ili waweze kucollect vizuri, lakini pia kupunguza yale makodi ambayo yana matatizo kwa wananchi. Nimeshauriana pia na Mheshimiwa Rais kwamba angependa pia kuintroduce zao lingine kule Malawi hasa baada ya tumbaku kuanza kushuka shuka bei. Na mimi nimemwambia zao lolote atakalotaka sisi tuko tayari kucooperate naye, na ameonyesha interest ya zao la korosho, na hasa kwa sababu Malawi korosho zinaweza zikagrow na zile zita create employment kwa kujengwa viwanda, lakini ita create pia revenues kwa wana Malawi. Nimesema hakuna tatizo, sisi tutashirikiana kwa yote. Kwa ujumla tumezungumza kwa raha sana na Mheshimiwa Rais, na ninamuona kwa kweli sura yake na moyo wake una reflect upendo kwa wana Malawi na kwa wana wa Tanzania. Tumezungumza mambo ya ujumla ya umoja na ukweli katika upendo wa kweli, na niliona kweli huyu baba ana maono ya kiaskofu, na hasa kwa sababu amekuwa askofu kwa kipindi kirefu, na mimi nimejifunza kwake mambo mengi, na hii inaonyesha ukweli wa direction ya kweli inayosaidia nchi za Malawi na Tanzania kuendelea kudevelop pamoja. Ndugu zangu waandishi wa habari, ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Malawi, nataka nirudie kusema ziara hii imeleta mafanikio makubwa sana. Imeleta mafanikio makubwa sana na imefungua ukurasa mpya. Ninawaomba wana Malawi, mnapokuja Tanzania mjue mko katika nchi yenu, na ninawaomba Watanzania mnapokuwa Malawi mko katika nchi yenu, kwa sababu sisi wote ni wamoja. Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na Mungu anatupenda, lakini pia anatupenda sisi wote kwa pamoja, na ndiyo maana huu ndio wakati pekee wa kufanya biashara na kutengeneza matumaini makubwa kwa watu wetu, wana Malawi na Watanzania. Nimemshukuru pia kwa kuwa makamu mwenyekiti wa SADC, lakini nimemshukuru pia kwa kuja na mke wake Monica. Monica, mimi katika familia yetu, Monica ndiyo dada yangu wa kwanza kuzaliwa na marehemu baba pamoja na mama yangu. Monica ndiyo dada yetu mkubwa. Nilipokuwa nikiulizia ulizia, huyo akaniambia mke wake ni Monica, na wanafanana fanana kidogo hata na shape. Nikaona huyu ni shemeji yangu kwa sababu amemleta Monica hapa. Kwa hiyo nimefurahi kumuona shemeji yangu pia wa jina la dada yangu marehemu Monica, ambaye tulimpenda sana katika ukoo wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, asante sana. Na nimemwambia hana sababu ya kuharakisha kurudi kule. Anaweza akakaa, akitaka pia anaweza akatembelea Zanzibar, anaweza akaenda Ngorongoro, hata siku nyingine akiamua kuja kupumzika hapa aje, ila asimsahau aje naye Monica. Lakini pia amenikaribisha kwenda Malawi, na mimi nimesema nitakuja tena Malawi kwa sababu Malawi napapenda na wapenda watu wa Malawi. Ndugu zangu wa Tanzania na Malawi, this is the special opportunity God have given us. We are supposed to move together. We are supposed to consider the best issue of economic developments. We have no brothers. We have no fathers. We are supposed to move as Africans. Africa should move on their own. They are supposed to change the directions. We are supposed to focus according to our directions, according to our environments. That is the only way we can help our people. Nobody should come and say that he's there to save the problems of our people. We are the one, we leaders. We are supposed to change the directions as far as economic is concerned for our people. And the only solution is to move together by considering God is the one and the powerful to direct us in every direction. Your Excellency, I'm just trying to preach, but I can't reach you.
Ndugu zangu, ninawashukuru tena, ninawashukuru sana Watanzania, ninawashukuru sana ndugu zangu wa Malawi, ninamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Malawi. Mungu mbariki Rais Chakwera, mbariki sana yeye na familia yake. Mungu wabariki viongozi wa Malawi. Mungu wabariki wa Malawi wote. Mungu wabariki pia na Watanzania wote. Mungu bariki mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na Malawi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.